Mpenzi wa lugha hii ya shirafu ya Kiswahili, mwanafunzi wa lugha ya Kiswahili katika chuo kikuu, ni matumaini yangu kwamba unaendelea kunufaika na kazi hizi ambazo tunaendelea kukuandalia kisha kuzitundika hapa kwenye mitandao. Tunaendeleza msururu wa video ambazo zinakufundisha na kukutaarifu yote ambayo yanahusika katika kozi hii ya sintaksia ya Kiswahili. Unapoendelea kutazama kazi hizi, hakikisha kwamba umesubscribe katika channel hii na kisha baadaye tuachie comment pale chini ambayo itahakikisha kwamba itatufanya sisi tuweze kuboresha kazi hizi hata zaidi. Karibu, jina langu ni Mr. Berdan Papa Kombo.
Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyokuelezeni kuwa kozi ya sintaksia inahusu tungo kadha wa kadha katika lugha ya Kiswahili kama vile kirai, kishazi na sentensi. Hivyo basi tungo hizi zina muundo. Muundo ni nini katika lugha ya Kiswahili? Muundo ni ule uhusiano uliopo kati ya viambajengo kwenye tungo hizi. Kwa mfano, katika sentensi ifuatayo, Said ameandika ubaoni. Said ameandika ubaoni, ule wote ni muundo. Katika sintaksia muundo ndio unaotupa maana katika tungo ile. Hivyo basi muundo ukivurugwa au muundo ukiwa hauko sawa, hatuwezi kupata maana katika tungo ile. Kwa mfano, sentensi ifuatayo, ubaoni ameandika Said. Au katika sentensi ifuatayo, Bakari sherehe amemwalika Simpie. Katika sentensi hii hakuna ule uhusiano kati ya vile viambajengo, hivyo basi muundo ule hauwezi kudhihirisha ile maana. Lakini ukisema Bakari amemwalika Simpie kwenye sherehe, basi sentensi ile itakuwa na maana. Hivyo basi muundo ni muhimu kwenye kozi hii ya sintaksia, kwani muundo ndio unaotoa maana katika tungo. Hivyo basi maana ya tungo hutokana na ule uhusiano kati ya viambajengo na sio tu maana ya maneno kwa ujumla. Hivyo basi muundo ni kipengele muhimu katika kozi hii ya sintaksia. Tunapochambua muundo wa sentensi, tuna kanuni mbili ambazo tunajikita kwazo. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya muundo wa virai. Kanuni ya pili ni kanuni ya uchopezi wa msamiati. Kanuni ya muundo wa virai hii ni kanuni inayotuonyesha namna virai vinavyoundwa, namna aina za virai vinavyoundwa na aina za maneno. Mfano, kama tunavyojua kuna aina tano za virai kulingana na maneno makuu. Kwa mfano kama kirai nomino, kirai kitenzi, kirai kielezi na kirai kivumishi. Hivyo basi kanuni ya muundo wa virai inatuonyesha tu ni aina gani ya maneno yanayotumika kuunda virai hivyo. Kanuni ya pili ni kanuni ya uchopezi wa msamiati. Kanuni hii ya uchopezi wa msamiati huja baada ya kanuni ya muundo wa virai. Na kama nilivyosema hapo awali, ipo kanuni ya uchopezi wa msamiati. Kanuni ya uchopezi wa msamiati ni kanuni inayotambulisha ni misamiati gani inayotwikwa kwenye kanuni ya muundo wa virai. Kama nilivyosema hapo awali, kuna kirai nomino. Kwenye kirai nomino kuna maneno ambayo yamo kwenye kile kirai nomino, kama unaweza kuwa na nomino au kukawa na kiwakilishi. Hivyo basi kanuni ya uchopezi wa msamiati inadhihirisha tu ile misamiati au yale maneno yaliyomo ndani ya virai nomino. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyosema hapo awali kuwa zipo kanuni mbili zinazotumiwa kuchambua muundo wa tungo. Hivyo basi katika sentensi ifuatayo hapo ubaoni, baba amelala kitandani. Sentensi hii ina kirai nomino na kirai kitenzi. Kisha tunachambua zaidi kwenye kirai nomino kuna nini? Kuna nomino. Kwenye kirai kitenzi kuna nini? Kuna kitenzi. Na ndani ya kirai kitenzi kuna kirai kielezi. Kirai kielezi hiki kina kielezi ambapo ni kitandani. Hivyo basi katika tungo yetu hii tunapata mwishoni kuwa nomino ndio baba, kitenzi amelala, nacho kielezi ni kitandani. Na kama nilivyosema hapo awali kuwa kanuni ya muundo wa virai Inatutambulishia ni aina gani za virai zimo katika tungo ile. Hivyo basi katika tungo yetu hii tuna kirai nomino, kirai kitenzi nacho kirai kielezi. Kisha katika kanuni ya uchopezi wa msamiati, ambapo nilisema kuwa kanuni ya uchopezi wa msamiati inatutambulishia ni misamiati gani iliyomo kwenye hivi virai, ambapo mwishoni tunapata kuwa katika kirai nomino kuna nomino kama neno kuu, katika kirai kitenzi kuna kitenzi amelala, na katika kirai kielezi kuna kielezi kitandani. Hivyo basi hii ndiyo kanuni ya uchopezi wa msamiati inayotutambulishia ile misamiati kwenye muundo huu wa tungo. Naam, hivyo basi mpenzi mtazamaji, kanuni hizi mbili zinadhihirisha kuwa katika taaluma ya sintaksia kuna uwezo wa kutunga idadi zisizo kikomo za sentensi, lakini ukatumia muundo ule ule. Kwa mfano, kulingana na tungo hii au sentensi hii, baba amelala kitandani, unaoleta muundo wa nomino, kitenzi na kielezi. Unaweza pia kuleta sentensi zingine kama kombo alioa mapema, mwalimu anaandika ubaoni. Hivyo basi muundo mmoja unaweza kuzalisha tungo zaidi ya 1000 na upo uwezo wa kutunga idadi zisizo kikomo, kwa sababu tunaamini kuwa kila mmoja au mzaliwa lugha ana ule umilisi wa kisintaksia wa kutunga hizi sentensi zisizo kikomo.
Naam, barabara kabisa mtazamaji, kama mwenzangu alivyoangazia kanuni ya muundo wa virai na kanuni ya uchopezi wa misamiati, mimi naangalia utambuzi wa muundo katika sentensi. Katika utambuzi wa muundo wa sentensi tuna viwango viwili ambavyo kwamba tunaangazia. Kiwango cha kwanza ni kiwango cha virai na kiwango cha pili ni kiwango cha aina za maneno. Na nitaanza katika kiwango cha aina za maneno. Katika Kiswahili tuna aina 8 za maneno. Aina hizi ni kama vile nomino, vivumishi, vitenzi, vielezi, viwakilishi, vihisishi na kadhalika. Katika aina hizi tutaziangalia katika muktadha wa sintaksia, namna sintaksia inavyoangazia aina hizi 8 za maneno. Kisemantiki, nomino huunda makundi madogo madogo ambayo yanatokana na maana zinazowasilishwa kutokana na nomino hizo. Kwa mfano, tuna makundi kama haya unayoyaona hapa. Kundi la kwanza ni nomino za mguso au zisizo na mguso. Nomino za mguso ni kama vile kiti, meza, jiwe na kadhalika. Pia tuna nomino ambazo hazina mguso: huruma, ubaya, kicheko na kadhalika. Kundi lingine ni nomino la nomino hisivu na zisizo na hisia, ama nomino hisivu na isohisivu. Nomino zenye hisivu ni kama vile mtu, mbwa, kipepeo, mvulana na kadhalika. Zile ambazo hazina hisivu ni mifano ni mingi: jiwe, kiatu na kadhalika na kadhalika. Tuna kundi lingine ambalo la nomino zenye utu na zisoutu. Nomino zenye utu na zisoutu. Zenye utu tuna kama vile mifano kama msichana, mzee, mwanafunzi, mkulima na kadhalika. Zile ambazo hazina utu ni kama vile mbwa, paka, simba na kadhalika. Kundi lingine katika kundi hili la nomino, nomino hesabika au zisizohesabika. Mifano ya nomino hesabika ni kama vile kiti, kalamu, kitabu, mtu na kadhalika. Nomino zisizohesabika ni kama vile maji, uji, marashi, moshi na kadhalika. Kwa hivyo huu ndio uainishaji wa nomino za Kiswahili kwa kuzingatia kigezo cha kisemantiki au maana inayowasilishwa kutokana na nomino hizo. Kwa hivyo tutaingia katika kigezo cha pili ambacho kwamba tunaweza kuainisha nomino katika Kiswahili. Ni kigezo cha mofolojia. Kimofolojia, nomino huundwa na viambishi vinavyokuja kabla ya mzizi wa nomino, na vile vile tuna viambishi ambavyo kwamba vinatamatisha ama vinakuja baada ya mzizi. Kwa mfano tunapoangalia nomino kipimo. Nomino kipimo ina mzizi pim na mwanzoni mwake tuna kiambishi ki na tamati tuna kiambishi tamati o. Mzizi ni pim. Kwa hivyo tunapoangalia nomino kwa kawaida huwa na mzizi, kiambishi awali na kiambishi tamati, na wakati mwingine nomino inaweza kujisimamia bila viambishi. Mfano mwingine ni kama huu hapa, mfano wa mchezo. Mchezo mzizi hapa ni chez, alafu kiambishi awali ni m, ma na kiambishi tamati ni o.
Kwa hivyo moja kwa moja tukiingia katika uainishaji wa ngeli kimofolojia. Kwa hivyo kimofolojia tunapata makundi 9 ambayo kwamba yanatumika kuainisha ngeli za nomino. Kundi la kwanza ni kundi la mu wa. Hapa tunaangalia viambishi ambavyo kwamba vinatangulia mzizi wa nomino hiyo. Kwa mfano katika ngeli ya mu wa tuna nomino kama vile mtu, mtu na watu. Katika nomino hii tukiangalia kiambishi awali hapa ni m, na hapa katika wingi wake inakuwa wa. Ndio maana tunapata nomino ama ngeli ya mu wa. Mifano hii mingine ama makundi hayo mengine yanafuata mfumo huu huu wa viambishi vinavyotangulia nomino. Kwa mfano tuna m, mi, mfano ni kama vile mkate, mikate. Tuna kundi la tatu ambalo ni ji, ma, mfano ni kama vile jiwe, mawe. Tuna kundi la nne ambalo ni ki, vi, mfano ni kama vile kijana, vijana, kiti, viti. Tuna kundi la tano ambalo ni na, na. Kundi la sita ambalo kwamba linatumika katika uainishaji wa ngeli kimofolojia ni kundi la ngeli ya u, na katika wingi hatuna kiambishi, ndio maana tunaweka alama hii ya kapa. Mfano mzuri ni kama ufunguo wa nomino ufunguo. Ufunguo katika umoja tuna kiambishi u, katika wingi inakuwa funguo, hatuna kiambishi chochote, kiambishi hiki kinadondolewa. Mifano mingine ni kama vile ukuta, wingi wake unakuwa kuta, kwa hivyo kiambishi u kinadondolewa katika wingi. Mfano mwingine ni kama vile uteo, wingi wake unakuwa teo na kadhalika. Kwa hivyo mifano ni mingi ya nomino ngeli ya sita katika uainishaji wa kimofolojia. Ngeli ya 7, 8 na 9 ni ile inaitwa pa, ku, mu. Ngeli hizi za pa, ku, mu zinaeleza ama zinatumika kueleza mahali au mazingira. Kwa mfano tukiangalia ngeli ya pa huwa inaeleza mahali panapojulikana. Kwa mfano tunaposema nyumbani pale, ni pahali, tunaposema pale, hiyo pa inaonyesha pahali panapojulikana. Ngeli ya ku inaonyesha mahali ambapo kwamba hapajulikani. Kwa mfano unaposema shuleni kule, inamaanisha ni pahali ambapo kwamba si dhahiri. Ngeli ya mu inaonyesha mahali ambapo kwamba ni ndani ya kitu. Kwa mfano unaposema darasani humu, inaonyesha ndani ya darasa. Kwa hivyo hizi ndizo uainishaji wa ngeli kimofolojia. Kwa hivyo nitampisha mwenzangu aangazie uainishaji wa ngeli kisintaksia.
Mpenzi mtazamaji, vipo vigezo vitatu vya kuainisha nomino za ngeli katika Kiswahili. Kigezo cha kwanza alichotanguliza mwenzangu ni kigezo cha kimofolojia, kigezo cha pili ni kigezo cha sintaksia na kigezo cha tatu ni kigezo cha hisabati. Nitajikita katika uainishaji wa ngeli za Kiswahili kisintaksia. Tunapoainisha ngeli za Kiswahili kisintaksia, tunaona kwamba ngeli hizi zinapoainishwa huwa na tabia sawa. Nomino za ngeli moja huwa na viambishi sawa katika vivumishi, vihusishi pamoja na vitenzi. Kigezo cha sintaksia hutumia kiambishi kipatanishi cha kiima katika umbo la kitenzi. Kwa mfano, tukitunga sentensi mama anakula. Mama katika sentensi hiyo ni kiima, kiambishi kipatanishi cha kiima ni a katika kitenzi anakula. Kiambishi hicho hutokea sana ama hutokea kama kiambishi awali. Tunaposema mama anakula, hiyo a ambacho ni kiambishi kipatanishi cha kiima mama ni kiambishi cha awali. Kiambishi hicho hicho pia huleta upatanisho baina ya kiima na kiarifa. Kwa hivyo upatanisho wa kiima na kiarifa wa kiambishi hiki awali ndio unaoainisha nomino za ngeli kisintaksia. Upatanisho wa kisarufu ni hali ya kuwa na uwiano wa kinafsi na kiidadi baina ya kiima na kiarifa. Katika kigezo hiki hiki cha kuainisha ngeli kisintaksia, tunaona kwamba zipo ngeli 11 ambazo zinaainishwa bila tatizo ukilinganisha na kigezo cha mofolojia ambacho kinaainisha ngeli 9 peke yake. Mpenzi mtazamaji, nilivyotanguliza kueleza kwamba kigezo cha sintaksia kinaainisha ngeli 11. Zipo hapa ngeli hizi 11 ambazo zimetajwa vizuri na dada yangu Bisimprosa Mura ambaye ameandika vizuri sana. Uainishaji wa ngeli kisintaksia unaanza na ngeli ya a ambapo kuna kiambishi awali huwa ni a. Katika umoja kiambishi kipatanishi cha kiima ni a, kwa mfano mama au kiwete anakula. Kisha ngeli ya pili ni wa, ambapo kuna walimu wanakula, ambapo wa ni kiambishi awali, kiambishi kipatanishi cha kiima katika ngeli ya pili wa. Kisha ngeli ya tatu ni u, ambapo kuna nomino kama ugonjwa, ubaya. Ngeli ya nne ni i, kuna miswada, miti. Ngeli ya tano ni li, kuna yai, jicho. Ngeli ya sita kuna ya, kuna mayai, meno. Kisha ngeli ya saba kuna ki, kuna kiatu, kiraka. Kile kiraka kunajua ni nini? Nguo ambayo imetoboka, mararu, matambara. Nane kuna vi, kuna vita, viazi. Ngeli ya tisa kuna zi, nyumba, meza. Ngeli ya 10 kuna pa kumu, tunaweza sema pale, huku na mle, au sokoni, huko, pale nilivyotanguliza kusema. Kisha ngeli ya mwisho katika uainishaji wa ngeli kisintaksia ni ngeli ya ku, ambapo tunachukua kitenzi na kuambatanisha na kiambishi awali ku, kuzua nomino kucheza. Kwa mfano ku plus cheza unapata kucheza, ku plus kitenzi iba unapata nomino kuiba. Hizo ndizo ngeli 11 zinazoainishwa chini ya kigezo cha kuainisha nomino za Kiswahili katika ngeli zake kisintaksia.
Katika utangulizi tuliangazia viambajengo vya lugha ambavyo tulisema tuna sauti, tuna mofu, tuna neno, kisha tungo. Tukaangazia aina tatu za tungo ambazo ni kirai, kishazi, kisha sentensi ambayo ni kiambajengo kikuu cha lugha ama kiambajengo kikubwa cha lugha. Kwa hivyo leo wakati ule tuliangazia kirai na kwa sasa tutaangazia kishazi. Kishazi ni aina ya tungo ambayo ina kirai nomino kimoja katika nafasi ya kiima na kirai kitenzi kimoja katika nafasi ya kiarifa. Kwa maana hiyo ni tungo ambayo ina mtenda mmoja na kitendo kimoja. Kwa mfano, mama alienda sokoni. Tunapata hapa hivi tuna kiima ambacho ni mama mmoja tu, alafu kitendo ambacho ni kuenda. Alienda sokoni. Hapo ni kirai kitenzi. Kwa hivyo kirai kitenzi ni alienda sokoni kimoja tu, kisha mama ni kirai nomino kimoja katika sentensi hiyo. Kwa hivyo hicho ni kishazi. Kuna aina mbili kuu ya vishazi. Tuna kishazi huru ambacho hujisimamia na kishazi tegemezi ambacho hutegemea kishazi huru ili kuleta maana. Muundo wa kishazi huru ni sawa na ule muundo wa sentensi sahili. Kishazi huru hujisimamia kimaana, huwa na maana moja ambayo inaeleweka. Kwa mfano, mama alienda sokoni. Ina maana kwamba unaelewa tu moja kwa moja kwamba mama alienda sokoni. Kwa upande mwingine, unapata kishazi tegemezi. Ni kishazi ambacho hakijisimamii, kinategemea maana kutoka katika kishazi huru ili kijitosheleze. Kwa mfano, baada ya kutembea, alafu kwa hivyo utataka maana zaidi, nilienda nyumbani. Vile vile mtoto aliyekuja, hapo utakuwa na maswali ya kujiuliza. Mtoto aliyekuja, kwa hivyo mtoto aliyekuja amelala. Kwa hivyo unapata mtoto amelala katika sentensi hiyo ni kishazi huru, lakini mtoto aliyekuja ni kishazi tegemezi ambacho kinategemea maana kamili kutoka katika kishazi huru, mtoto amelala. Bila shaka tutaangazia muundo wa vishazi. Tutaanza na muundo wa kishazi huru. Kishazi huru huwa tulieleza kwamba tuna mtenda mmoja na kitendo kimoja. Sasa hapa tunapata kirai nomino kimoja ambacho ni msichana mrembo. Ni kirai nomino Kimoja. Alafu tunapata kirai kitenzi kimoja ambacho ni anaandika ubaoni. Kwa hivyo mtenda hapa ni msichana na kitendo ni anaandika. Ukichanganua sentensi bila shaka utapata hii ni sentensi sahili ambayo ina kirai nomino na kirai kitenzi kama ulivyo muundo wa mpangilio wa kimsingi wa maneno. Utapata hapa katika kirai nomino tuna kitenzi na kirai kivumishi. Alafu tukienda katika kirai kitenzi utapata kuna kitenzi na kirai kielezi. Hapa katika nomino, katika kirai kivumishi tuna kivumishi na katika kirai kielezi tuna kielezi. Alafu katika kuchopeza misamiati utapata kwamba nomino ni msichana, kivumishi ni mrembo, kisha kitenzi hapa ni anaandika, alafu kielezi hapa ni ubaoni. Huu ndio muundo wa kishazi huru. Unaweza pata miundo mingi na miundo mingi ya vishazi huru, na sentensi inaweza kuwa na vishazi huru viwili au zaidi. Sentensi hiyo huitwa sentensi ambatano. Tukipata kishazi tegemezi, kwa mfano tulivyosema mtoto anayetembea, kisha hatujapata maana kamili, tutapata hapa tuna sentensi changamano, sentensi ambayo ina vishazi viwili, kishazi huru na kishazi tegemezi. Mwalimu alisema haji. Hapa kuna kishazi huru ambacho ni mwalimu haji, ni kishazi huru. Kisha mwalimu alisema ni kishazi tegemezi, kinategemea mwalimu haji ili kupata maana kamili. Katika kupata muundo tunapata ni sentensi moja ambayo ni changamano, imechanganywa. Kwa mfano tuna katika sentensi tuna kirai nomino na kirai kitenzi kama ilivyo kawaida. Alafu katika kirai nomino tuna nomino na kishazi, kishazi ambacho ni kishazi tegemezi. Kwa hivyo tutachambua kishazi tegemezi hapa. Kishazi tegemezi vile vile kina kirai nomino na kirai kitenzi. Tulivyosema lazima kishazi kiwe na mtenda na kitendo. Kwa hivyo mtenda ni kirai nomino na kitendo ni kirai kitenzi. Katika kirai nomino tuna nomino. Nomino hapa alisema, alisema imewakilisha mwalimu. Tunapata hii a ni kiambishi ambacho kinawakilisha, kinapatanisha alisema na mwalimu. Kiambishi kipatanishi a kinaleta nomino mwalimu. Kwa hivyo inakuwa mwalimu alisema. Mwalimu alisema ni nini? Ni kirai tegemezi. Kisha utaendelea hapa upate katika kirai kitenzi, unapata kitenzi ambacho ni haji. Sasa tunapata mwalimu alisema haji. Mwalimu hapa, mwalimu katika kishazi tegemezi kimewakilishwa na a ambacho ni kiambishi kipatanishi cha kiima. Shukrani.